Karibu msikilizaji katika sehemu ya tatu ya msimu wa tatu, simulizi inayokwenda kwa jina la Jamii ya Siri. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni wakati ambapo Judith, mkuu wa usalama wa taifa huko nchini Rwanda, alikuwa amekwenda kuonana na Rais Gasana. Akanamuuliza maswali kadha wa kadha pale kwamba mpango wako wewe ni nini hasa kuhusiana na Matayo Mulumbi. Akamueleza kila kitu pale. Na baadaye akamwambia kwamba watu waweza kupasa kumpata Matayo Mulumbi, na kama amewaponyoka katika kizuizi basi kumpata itakuwa ni kazi ngumu sana. Akasema Judith, hawezi kufika mpakani usiku, lazima atapatikana tu. Akasema Rais Gasana. Mheshimiwa Rais, ninaposema kwamba watu waweza kumpata na maanisha nikisemacho. Akasema Judith. Kuna kitu ambacho nakifahamu kuhusu Matayo Mulumbi ambacho mimi sikifahamu? Akauliza Gasana. Mheshimiwa Rais, nataka mimi na wewe tukubaliane, tufanye makubaliano. Endapo kama ukipata kitabu unachokitaka ukapata manufaa ya kuwa rais mwenye nguvu Afrika, mimi nitapata nini endapo kama nitakusaidia kumpata Matayo Mulumbi? Judith akauliza. Jenerali Gasana akatabasamu. Una fahamu mahali alipo? Akauliza. Na hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji. Na tukawa tumejua kabisa kwamba kumbe lengo la Judith kwenda kwa rais ni kwenda kumuuza Matayo Mulumbi. Kumbuka yeye ndo anajua wapi alipo, na yeye ndo kamwahidi kwamba anaenda kumchukua na kumpeleka mpakani au kumuingiza Tanzania. Ilikuwaje ikawaje? Twende pamoja kujua nini kiliendelea. Patrick Sike ndo mtunzi wa simulizi na director ni Rai kusimulia. Imeandaliwa na kuletwa kwa Simulizi Mix kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini kwa haraka zaidi kitambo sana iko ndani ya S Mix hapo huko inapatikana kuanzia mwanzo mpaka mwisho kabisa wa simulizi. Hadi sehemu ya 4 na kuendelea zinapatikana huko. Twende pamoja kujua nini kilijiri. Hii ikiwa ni sehemu ya tatu msimu wa tatu. Nataka nikusaidia Mheshimiwa Rais kuweza kumpata Matayo Mulumbi. Nieleze tafadhali nitapata nini kama nitafanikisha wewe kumpata Matayo Mulumbi? Akauliza Judith. Chochote unachokitaka isipokuwa urais tu. Wewe unataka nini labda? Akauliza Gasana. Mheshimiwa Rais, nahitaji moja kati ya nafasi za juu kabisa ndani ya serikali. Uko tayari kunipatia nafasi hiyo? Akauliza Judith. Nafasi ya juu katika serikali ni rais na waziri mkuu. Nafasi ya rais hakuna mwingine wa kugombania kwa sasa zaidi yangu mimi. Labda kama nataka kuwa waziri mkuu. Nataka kuwa waziri mkuu, akasema Judith. Waziri mkuu aliyepo anafanya kazi nzuri sana na watu wanampenda sana. Kama nikimuondoa maswali mengi sana yataibuka. Nini hasa ambacho kimekufanya uitake nafasi ya waziri mkuu? Akauliza Jenerali Gasana. Nataka madaraka makubwa zaidi, akasema Judith. Kikubwa ambacho wengi tunakipata katika madaraka ni maisha mazuri. Unaonaje kama nisimuondoe madarakani waziri mkuu aliyepo sasa hivi, lakini wewe nikupe mshahara mkubwa zaidi ya waziri mkuu? Nikuwekee mazingira ya maisha bora zaidi kuliko hata waziri mkuu. Unaonaje wazo hilo? Jenerali Gasana kauliza. Hilo ni wazo zuri. Pamoja na kuna jambo ambalo nataka tukubaliane. Jambo gani hilo? Baada ukipata kitabu hicho na kuamaliza Lady Mambazi, utamrejesha Matayo Mulumbi Tanzania, akasema Judith. Sharti hilo ni gumu sana Judith. Siwezi kabisa kukubali chochote katika hilo kwa sababu atafahamu kwamba kitabu hicho kipo hapa Rwanda na hata lala usingizi hadi ahakikishe kwamba amekipata tena. Endapo tutamwacha Matayo, anaweza kuwa ni mtu hatari zaidi kwetu kuliko hata Lady Mambazi. Huyu jamaa ni mtu mmoja, lakini vita yake ni mbaya mno, akasema Jenerali Gasana. Basi kama ni hivyo, asiuawe bali afungwe mahali ambako ataishi kwa maisha yake yote hapa hapa Rwanda. Amefanya mambo makubwa sana kwa nchi yetu huyu mtu. Kumuua hata wakati tumefanya sawa. Naomba ukubaliane na mimi katika hilo, akasema Judith. Labda kwa hilo pendekezo la pili ninaweza kukubaliana nalo. Ninaweza kutengeneza sehemu maalum ndani ya gereza akaishi humo maisha yake tofauti kabisa na wafungwa wengine. Ye atapata karibu kila kitu isipokuwa hata kuwa huru, akasema Jenerali Gasana. Hapo sawa. Nakubaliana na wewe. Kesho Matayo atapatikana na sanduku lenye kitabu nitalikabidhi kwako mimi mwenyewe, akasema Judith. Fanya hivyo na mimi nitatekeleza upande wangu, akasema Gasana. Kilichompeleka Judith kwa Rais Gasana kilimalizika, wakaagana, akaondoka zake. Wakazi wa jiji la Kigali waliamshwa na taarifa mbaya ya mauaji ya kikatili yaliyokuwa yamefanyika usiku. Askari watatu waliuawa katika kizuizi, wengine watu 6 waliuawa katika nyumba maalum ya wageni wa rais, miongoni mwao alikuwa na wanajeshi 4. Mauaji mengine yalitokea katika nyumba ambayo alikuwa anaishi Mtanzania ambaye hakujulikana kazi ambayo alikuwa anaifanya nchini Rwanda. Taarifa nyingine ambayo iliwashtua wengi ni kifo cha aliyekuwa balozi wa Rwanda nchini Tanzania. Gazeti moja la kila siku linaloandikwa kwa lugha ya Kiingereza liliandika kwamba aliyekuwa balozi wa Rwanda nchini Tanzania aliuawa wakati akijaribu kumtorosha jambazi kutoka Tanzania ambaye ameshiriki katika mauaji yaliyokuwa yametokea usiku ule. Mpaka mpambazuko bado jeshi la polisi Rwanda halikuwa limefanikiwa kumpata Matayo Mulumbi. Jenerali Gasana hakufumba jicho, alikuwa akiwasiliana na viongozi mbalimbali wa jeshi la polisi Rwanda kujua kama Matayo Mulumbi alikuwa amepatikana. Japo Judith alimwahidi kwamba angefanikisha Matayo Mulumbi kupatikana, bado Jenerali Gasana alikuwa na wasiwasi mwingi sana. Saa 2:20 asubuhi helikopta yenye rangi nyeusi ilitua katika uwanja wa mpira wa kanisa. Watu watatu wakashuka. Baada ya sekunde chache mwanamke mmoja aliyevaa koti refu akashuka. Jamaa mmoja aliyekuwa amevaa koti jeusi aliyekuwa amesimama mbali kidogo akapiga hatua kuelekea kukutana na watu walioshuka katika helikopta. Wakasalimiana, wakazungumza kidogo, halafu mtu yule akawaongoza katika gari, wakaingia na kuondoka mahala pale. Walikatisha mitaa ya kijiji kile katika nyumba moja yenye bati la bluu iliyozungukwa na ukuta wenye rangi nyeupe. Alishuka akafungua geti wakaingia ndani. Aliwakaribisha sebuleni, alafu akaenda katika chumba kimoja akagonga mlango akaingia ndani. Matayo, Judith amefika, akasema yule jamaa. Matayo akachukua sanduku lake akatoka ndani ya kile chumba akaelekea sebuleni. Wageni wale wakasimama Matayo alipokuwa ameingia sebuleni. Hello Matayo, naitwa Judith Twagiramungu, akasema Judith. Naitwa Matayo Mulumbi, akasema Matayo. Matayo, kama tulivyozungumza jana katika simu, nimekuja kuchukua mwenyewe kuondoa hapa Rwanda. Nimekuja na helikopta, tusipoteze muda tuondoke, akasema Judith. Matayo akaongozana na akina Judith wakatoka na kuingia katika gari, wakaondoka kuelekea mahala walikoacha helikopta. Matayo aliagana na mwenyeji wake aliyekuwa amemfuata darajani usiku, akaingia ndani ya helikopta. Mlango ukafungwa, helikopta ikapaa. Wakiwa wako angani, rubani akaiumbisha helikopta ghafla. Matayo akaguswa shingoni na kifaa maalumu chenye chaji za umeme, akapatwa na mshtuko, akapoteza fahamu. Kwa kasi ajabu akafungwa pingu mikono na miguu, akavishwa mfuko kichwani, halafu akafungwa kamba mwilini kuhakikisha kwamba hataweza kuleta hatari ya aina yoyote ile. Helikopta ikapasua anga kuelekea Kigali. Dar es Salaam, Tanzania. Kumepambazuka tena, Gosugosu na wenzake hawakuweza kufunga ukope, wakitegemea kupata taarifa kutoka kwa Judith Twagiramungu kuhusiana na mpango wa kumuondoa Matayo Mulumbi nchini Rwanda, lakini hadi mapambazuko hawakuwa wamepokea taarifa yoyote kutoka kwake. Kilichowapa wasiwasi zaidi ni kwamba simu ya balozi haikupatikana tena. Hawakujua sababu ni nini. Kingine kilichowazidishia hofu ni simu ya Judith kutokupokelewa. Rosalie, mpigie tena Judith, akasema Gosugosu. Rosalie akampigia simu Judith, simu ikaita haikupokelewa. Akapiga tena, simu haikupatikana. Kuna nini kinaendelea kwa Kigali? Akauliza Gosugosu. Wote walikuwa kimya, hakuna ambaye alikuwa na jibu ni kitu gani kilikuwa kimemtokea Matayo Mulumbi. Wakati wakiendelea kutafakari, mara katika kompyuta ya Ruby akaonekanika Abigail anapigiwa simu. Simu ya Abigail inaita, jina ni Nyamange huyo, akasema Ruby. Wote wakavaa spika masikioni kusikiliza kile ambacho wangeweza kuzungumza. Jina Nyamange, akasema Abigail. Abigail, habari za asubuhi. Nzuri Nyamange. Habari yako? Akasema Abigail. Mimi niko vizuri tu. Nataka kufahamu kama wageni wenu waliwasili salama jana usiku. Mheshimiwa Rais, jana wageni wote waliwasili salama kabisa. Tunashukuru sana kwa msaada wako, akasema Abigail. Tunashukuru kusikia hivyo. Muda wote kama kuna chochote ambacho mtahitaji msaada, basi usisite kuweza kurejesha, nitawasaidia, akasema Jenerali Nyamange. Asante sana Mheshimiwa Rais. Saa 4 leo tutakuwa na kikao pamoja nao, tutazungumza kwa kirefu zaidi na hapo ndipo tutakapojua kama kuna kitu unaweza kutusaidia. Nitakujulisha kila kitu Mheshimiwa Rais, akasema Abigail. Asante sana. Kuna jambo jingine ambalo ninataka kukujulisha. Nimekuwa na kikao kirefu sana usiku wa leo na makamanda wangu kufuatia ushauri ule uliokuwa umenipa wa kutoshirikiana na nchi za jirani katika mpango wa kushambulia Rwanda. Baada ya majadiliano tumeamua jambo moja. Jenerali Nyamange akavuta pumzi ndefu halafu akasema, tumekubaliana leo tufanye shambulio la kushtukiza katika hospitali ya kumbukumbu ya Dr. Athanase Kabuga. Hii ni moja kati ya hospitali kubwa sana jijini Kigali ambayo inahudumia idadi kubwa sana ya watu kila siku. Tutaangusha mabomu katika hospitali hiyo. Ni matumaini yetu kwamba watu wengi watapoteza maisha. Tutalaumiwa sana kwa kushambulia hospitali, lakini tutatoa majibu kwamba hospitali hiyo ilishambuliwa kwa bahati mbaya tu wakati tukilenga maficho ya gaidi Marwan Shakur. Ninaamini lazima Rais Gasana alipize kisasi kwa shambulio hilo. Hata raia wa Rwanda pia hawatakubali serikali yao inakaa kimya baada ya watu wengi kuuawa. Nimeona nikujulisha kwamba leo tunakwenda tena kurusha karata nyingine tuone kama Gasana atakaa kimya. Vile vile shambulio la leo litatupa picha kama ana watu wake ndani ya serikali wanaokuwa wanampa taarifa. Endapo kama tutashambulia tena majengo matupu, basi tutajua kabisa kwamba Gasana ana watu wake ndani ya serikali, akasema Jenerali Nyamange. Jenerali Nyamange, hilo ni wazo zuri sana. Ninakupongeza wewe na makamanda wako kwa maamuzi hayo makubwa. Ninaamini baada ya shambulio hilo lazima Jenerali Gasana ajibu mashambulizi. Hata kubali kabisa kukaa kimya. Tunasubiri utekelezaji wake. Tayari kila kitu kimekwisha andaliwa. Shambulio litafanyika saa 5 leo, muda ambao watu wengi waga wanakuwa kwa hospitali, akasema Jenerali Nyamange, akaagana na Abigaili. Shambulio jingine, safari idadi kubwa ya watu wanakwenda kuuawa, akasema Gosugosu. Hapana, hatuwezi kuacha watu wakauawa bila hatia. Hospitali iliyotajwa hapo ni hospitali ambayo inahudumia watu wengi sana wenye kipato cha chini. Hatuwezi kabisa kuacha watu wakauawa bila hatia, akasema Rosalie. Rosalie anachokisema kitu cha kweli kabisa. Hatuwezi kabisa kuwapa nafasi serikali wakatekeleza mpango huo wa mauaji. Tufanye jambo kuweza kuwaokoa ndugu zetu kama tulivyokuwa tumefanya wakati wa shambulio lile katika hoteli, akasema Ruby. Safari hii hatutafanya chochote kile. Tutaacha ila Nyamange na wenzake wakatekeleze mpango wao. Tulifanya awali tukawapa taarifa serikali ya Rwanda, lakini juhudi zote zilizofanyika serikali ya Rwanda hawazithamini. Jenerali Gasana amefanya kitendo kibaya sana cha kutaka kumuua Matayo Mulumbi ili tu amiliki kitabu cha Red Mambas. Binafsi sintomsamehe kwa jambo hili. Shambulio litakalotokea litamfumbua macho ili atambue thamani ya Matayo Mulumbi. Narudia tena, safari hii hatufanyi chochote kile kuokoa watu. Hii ni vita. Gasana alikuwa ni mshirika wetu, lakini amechagua kuwa msaliti. Gasana ni mwanajeshi na anafahamu vyema maana ya usaliti. Hakuna kumuonea huruma, akasema Gosugosu. Gosugosu, hapa tuzungumzie Jenerali Gasana, tunazungumzia raia wasiokuwa na hatia wanaokwenda kuuawa, akasema Rosalie. Nimekwisha toa maamuzi na hakuna kurudi nyuma. Safari hii hatutatoa taarifa yoyote ile kwa serikali ya Rwanda kuhusu mashambulio linalopangwa kufanyika leo. Watakufa watu na iwe hivyo. Hakuna huruma kwa mtu kama Gasana, akasema Gosugosu. Gosugosu, tafadhali usiwe na roho ya kikatili namna hii. Kabla Rosalie hajamaliza sentensi yake akajikuta akiwa ameilamba sakafu baada ya kulambwa kofi zito kutoka kwa mkono wa chuma wa Gosugosu. Wewe sio mtu wa kunifundisha kuhusu ukatili wewe. Una bahati umepata nafasi ya pili, kaa kimya, akafoka Gosugosu. Gosugosu, tuachane na habari za shambulio hilo, tujielekeze katika misheni zilizoko mbele yetu. Tuna misheni ya kuweza kuwasambaratisha wale makachelo waliokuja jana kwa dhumuni la kutaka kutusaka. Vile vile tuna misheni ya kuweza kumtafuta Matayo Mulumbi, akasema Agai. Kwa sasa tunaachana na kila kitu, tunabaki na misheni moja tu, hiyo ni nayo ni kumsaka Matayo Mulumbi. Lazima tuhakikishe Matayo Mulumbi anapatikana. Endapo kama watamuua, narudia tena, endapo kama Rwanda watathubutu kumuua Matayo Mulumbi, na hapa mbele yenu nitageuka gaidi na lazima nikamuondoe Jenerali Gasana mwenyewe, akasema Gosugosu. Tumekuwa na njia moja tu ya kuweza kujua kama Matayo Mulumbi ameuawa. Ruby, tumia ile programu yako, mpigie simu Gasana, muulize kama tayari Matayo Mulumbi ameuawa na kama tena umeshakipata kitabu, akasema Gosugosu. Ruby akaweka sawa programu yake alafu akampigia simu Jenerali Gasana. Rosalie, habari za Dar es Salaam? Akasema Jenerali Gasana. Huku kwema kabisa Mheshimiwa Rais. Uliniahidi kunipa mrejesho kabla ya mapambazuko kuhusu kitabu, lakini hadi asubuhi hapa nimeona kimya tu, ndio maana nimeona nikupigie nijue nini kinachoendelea huko, akauliza Ruby. Rosalie, bado sijakipata kitabu. Kwa usiku mzima jana Matayo Mulumbi hajaweza kupatikana. Sijafumba macho usiku mzima nikiwa nafuatilia zoezi la kumsaka. Polisi wamesambaa kila kona, lakini hawajafanikiwa kuweza kumpata. Taarifa njema ni kwamba tayari amekwishajulikana mara alipo na asubuhi ya leo atakwenda kukamatwa. Mara tu kitabu nitakapokupatikana nitakujulisha, akasema Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa taarifa hiyo. Ninaendelea kusubiri mrejesho kutoka kwako. Sitaki kuendelea kukaa hapa Dar es Salaam kwa muda mrefu ili wasiweze kunigundua kama moja nilikuwa nimefanya, akasema Rais. Au sio Rosalie? Wakati ukipata kitabu ni mkubwa sana, hivyo usiku wa leo kitabu kitaletwa Tanzania, akasema Jenerali Gasana. Akamwaga Robi, akafikiri anazungumza na Rosalie, halafu akakata simu. Hapo kuna mambo mawili yamejitokeza. Kwanza ni taarifa yenye matumaini kwamba Matayo Mulumbi yuko hai mpaka sasa hivi, bado hajauawa. Tunamshukuru sana Mungu kwa kuendelea kumlinda. Pili ni taarifa mbaya. Tayari Gasana na watu wake wamekwisha gundua mahali alipo Matayo, na mpango wa asubuhi wanakwenda kumvamia. Tunao nafasi ya kuweza kumsaidia Matayo. Rosalie, hebu wasiliana tena na Judith hapo, mwambie kuwa Matayo yuko katika hatari kubwa sana, akasema Gosugosu. Rosalie akampigia simu Judith, simu yake haipatikani. Simu ya Judith bado haipatikani, akasema Rosalie. Hakuna mtu mwingine wa karibu na Judith ambaye unaweza kumpigia? Akauliza Gosugosu. Rosalie akampigia simu katibu wa Judith. Jibu alilolipata ni kwamba Judith hajaonekanika kazini tangu asubuhi. Kitu gani kinaendelea hapa?
Kwa nini Judith hapatikani simuni? Gosugosu akauliza. Tuendelee kuvuta subira. Kwa sasa hivi mtu pekee ambaye tunamtegemea kuweza kumuokoa Matayo ni Judith. Alikubali kufanya kazi ya kumuokoa Matayo, hivyo tuwe na subira, akasema Hagai. Tunavyozidi kuvuta muda ndivyo Matayo anazidi kuingia katika hatari. Matayo hajui kama tayari ameshajulikana mahali alipo. Tunachotaka kufanya hapa ni kutafuta namna ya kuweza kumpa taarifa, akasema Gosugosu na kumgeukia Ruby. Ruby, unaweza kuweza kuwasha simu yoyote hata kama ikiwa iko mbali? Akauliza Gosugosu. Ndio. Lakini nimekwisha jaribu kuiwasha simu ya balozi aliyokuwa anaitumia Matayo Mulumbi, imeshindikana kwani tayari betri imekwisha tolewa katika simu hiyo, akasema Ruby. Guys, we must do something. Hatuwezi kukaa kimya tukiwa tunasubiri muujiza, akasema Gosugosu. Mtu ambaye tulimtegemea kuweza kumuokoa Matayo ni Judith. Kwa bahati mbaya hatujui naye pia nini kimempata. Simu yake haipatikani. Hapa tumekwama. Tumtegemee Mungu pekee. Kuna wakati uwezo wetu wa kibinadamu unakuwa unafika mwisho. Hivyo ni Mungu pekee ambaye anaweza kutuvusha hapa tulipokwama, akasema Hagai. There are times I don't believe in God. Akimaanisha kwamba kuna muda siamini katika Mungu, akasema Gosugosu. Tafadhali useme hivyo Gosugosu, akasema Hagai. He is too slow to answer. We need answers and we need them now. Akimaanisha kwamba waga ni mtaratibu sana kwenye kujibu. Tunahitaji majibu na tunahitaji sasa hivi, akasema Gosugosu. Gosugosu, relax. Tafadhali hebu naomba uwe na imani. Mungu hujibu maombi kwa muda autakao yeye na anaona kwamba inafaa. Nikupe mfano mmoja katika Biblia, akasema Ruby. Tunasoma katika Biblia kitabu cha Yohana 11 kwamba kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Lazaro. Mtu huyu aliumwa sana. Ndugu zake wakamtumia ujumbe Yesu akamwomba kwamba mponye. Yesu hakwenda kumponya na Lazaro akafariki dunia. Baada ya siku 4 ndipo Yesu akaenda. Martha na dadake Lazaro akamwambia Yesu kwamba, Bwana, kama ungelikuwepo Lazaro asingelikufa. Kauli hii ya Martha inaonyesha wazi kabisa kwamba maombi ambayo alikuwa amemwomba Yesu aende akamponye Lazaro hayakujibiwa. Yesu akamwambia Martha kwamba Lazaro atafufuka. Yesu akamfufua. Huu ni mfano mzuri kabisa kwamba unaweza kuomba maombi kwa Mungu ukitegemea kupata majibu kwa muda unaotamani wewe, lakini ukajikuta kama muda umepita bila kupata majibu ya maombi yako. Unaweza ukakata tamaa kabisa kwamba Mungu hatajibu maombi yako, lakini hadithi ya Lazaro inatufundisha kwamba Mungu hujibu kwa muda anaoona yeye kwamba unafaa. Tunafundishwa tuwe na imani kama alivyokuwa nayo Martha. Tuamini tu hata kama tunaona mambo hayawezekani kabisa, kwa sababu hakuna jambo linaloshindikana kwa Mungu. Siku zote ukiona kama umefika mahala ambapo hakuna msaada kabisa, basi Mungu yu mara pale kuweza kujionyesha katika utukufu wake. Sisi pia tumefika mahala hapo tumekwama. Hatuna namna ya kuweza kufanya kumwokoa Matayo, tumtegemee Mungu pekee, akasema Ruby. Mfano mwingine ni pale Waisraeli walipokuwa wametoka utumwani Misri. Walifika ukingoni mwa bahari. Hawakuwa na boti wala namna yoyote ya kuweza kuwavusha pale. Waliingiwa na hofu kubwa sana baada ya kuyaona majeshi ya Farao yakiwa yanawafuata kwa kasi sana. Walipoteza matumaini. Walimuomba Mungu akayagawa maji sehemu mbili za bahari na wakavuka mahali pakavu kabisa, akasema Hagai. Asante sana Hagai kwa mfano huo. Mifano hii inatufundisha kabisa kwamba ukiona mambo hayawezekani, muujiza uko karibu sana. Uko karibu na marapo. Hivyo jihadhari, usijikwae shetani akachukua nafasi. Tuwe na imani, tumuombe Mungu atasikia maombi yetu na kumlinda Matayo, akasema Ruby. Mnayo bahati ninyi mmekulia katika imani. Mimi sijakulia katika masuala ya imani. Nimeishi msituni ambako hakutokuwa na muda wa kufanya hata maombi. I believe in guns and bullets. Akamaanisha kwamba mimi naamini kwenye bunduki na risasi. Nikiwa navyo hivyo vitu viwili vinaweza kunipa majibu kwa wakati ninaokuwa na uhitaji mimi, akasema Gosugosu. Gosugosu, nashauri tuvute subira kidogo kwa jambo hili wakati tukiwa tunaendelea na mipango mingine. Hata hivyo bado mission haijaharibika. Hata kama ikitokea Matayo akapatwa na jambo lolote ile baya, bado tulipata sanduku. Rosalie atatumiwa sanduku hilo lenye kitabu na tutakifanyia kazi, akasema Hagai. Kitu ambacho sitaki kukisikia ni kumwacha Matayo Mulumbi akauawa nchini Rwanda. Nimekwisha weka ahadi, endapo kama watamuua nitakwenda Rwanda, nitawafunza adabu, akasema Gosugosu. Kigali, Rwanda. Saa 3:30 za asubuhi, helikopta ya shirika la ujasusi la Rwanda ilitua katika viwanja vya Ikulu. Watu wawili wakaisogelea helikopta ile huku wakiwa wanayafunga vizuri makoti yao yaliyokuwa yanapulizwa na helikopta ile, yalikuwa yanapulizwa na upepo mkali kutoka katika helikopta ile. Mlango ukafunguliwa, wakashuka watu wawili. Baada ya muda mfupi akashuka mkuu wa shirika la ujasusi Rwanda.
Judith Twagiramungu mkononi alikuwa na sanduku la rangi ya fedha. Judith akasalimiana na watu wale waliokuwa wamemuongoza kuelekea katika makazi ya rais. Rais Theoneste Gasana alimpokea Judith katika makazi yake. Uso wake ulikuwa umejaa tabasamu pana alipomwona Judith akiwa na sanduku la rangi ya fedha mkononi. Karibu Judith, akasema kwa furaha Jenerali Gasana. Akasalimiana na Judith akamkaribisha aketi. Habari za toka jana Judith, akauliza Gasana. Habari ni nzuri tu Mheshimiwa Rais. Nimekuja kama nilivyokuwa nimekuahidi jana. Hili ndo sanduku ambalo Matayo Murumbi alikuwa alifuata hapa Kigali. Akasema Judith akainuka na kumkabidhi Rais Gasana lile sanduku. Akatoa kijikaratasi katika mfuko wa koti na kumkabidhi Rais Gasana. Tumempekua mfukoni tumemkuta na hichi kijikaratasi hiki. Hizi namba za kufungulia sanduku hilo, akasema Judith. Jenerali Gasana akafanikiwa kulifungua lile sanduku kwa kutumia zile namba alizokuwa amepewa na Judith. Hakuamini macho yake kwa kile alichokuwa amekishuhudia baada ya kufungua sanduku. Haiwezekani, akasema kwa mshangao Jenerali Gasana. Kuna nini Mheshimiwa Rais? Akauliza Judith. Rais Gasana akageuza sanduku akamuonesha Judith. Sanduku lilikuwa tupu, hakukuwa na kitu chochote kile ndani ya lile sanduku. Haiwezekani, akasema Judith. Judith, lakini nini ambacho umekifanya? Akauliza Jenerali Gasana kwa ukali sana. Mheshimiwa Rais, hata mimi nimeshangaa sana. Hiki ni kiini macho eti, akasema Judith. Hakuna kiini macho hapa. Sanduku ni tupu. Nataka kujua kitabu kiko wapi, akauliza Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, jambo hili limenishangaza sana hata mimi. Yuko wapi Matayo Murumbi? Akauliza Jenerali Gasana. Yuko katika helikopta, akajibu Judith. Jenerali Gasana akashika kichwa. Judith, ninakupa hadi saa 6 mchana wa leo uwe umeshakipata hicho kitabu. Ukishindwa kukipata kitabu hicho, jihesabu kwamba upo katika matatizo makubwa sana. Lazima kuna kitu ambacho nakifahamu kuhusu kitabu hicho. Haiwezekani kabisa kitabu kikayeyuka bila kujua, akasema Jenerali Gasana. Mheshimiwa Rais, nakuhakikishia kwamba sifahamu chochote kile kuhusu kutoka na hicho kitabu, akasema Judith. Sitaki kusikia hadithi yote ile Judith, umeniuzi mno. Nataka uondoke mbele ya macho yangu sasa hivi na ukaanze kukisaka hicho kitabu. Lazima unafahamu mara kilipo. Na kuhakikishia kwamba utakapokuja hapa mikono mitupu, huna kitabu, utanifahamu vyema mimi ni kiumbe wa namna gani. Ninakupa taarifa bila kukuficha kabisa kwamba kuanzia sasa hivi wewe, familia yako na ukoo wako wote ninaweka katika uangalizi. Endapo kama utashindwa kuniletea kitabu hicho, nitakuondoa wewe na ukoo wako wote katika uso wa dunia. Umenielewa Judith? Akauliza Gasana. Mheshimiwa Rais, tafadhali naomba unielewe. Judith, unazidi kupoteza muda hapa. Hakuna chochote kile ambacho unachoweza kuniambia nikakuelewa. Ninaamini kabisa kwamba kuna kitu unakifahamu kuhusu hicho kitabu. Nina uhakika mkubwa kwamba unafahamu kilipo. Nataka ukilete hapa. Sipendi watu wa kunizunguka mimi. Ondoka sasa hivi mahali hapa, nenda ukatafute hicho kitabu, akasema Jenerali Gasana na kumrushia Judith ile sanduku tupu. Judith akiwa amefura hasira akatoka akisindikizwa na wale jamaa wawili kuelekea katika helikopta. Akafunguliwa mlango akaingia helikopta ikapaa. Tunaelekea wapi bosi? Akauliza rubani mara baada ya kuondoka Ikulu. Black Site, akajibu Judith. Mpaka sasa hivi nini kimetokea? Kitabu kimekwenda wapi? Akajiuliza Judith, alafu akageuza shingo kumtazama Matayo. Huyu ni kiumbe namna gani? Amekipeleka wapi kitabu? Kwa namna yoyote ile lazima nihakikishe kwamba kitabu kinapatikana. Vinginevyo nitakuwa nimewaingiza familia yangu na ndugu zangu katika hatari kubwa sana. Namfahamu Gasana, ni simba mwenda kimya, ni muuaji. Amekwisha tamka kwamba atausafisha ukoo wangu na ule sio utani. Nikishindwa kukipata kitabu atausafisha kweli ukoo wangu. Lazima nikipate kitabu, akasema Judith. Lakini ni kweli kulikuwa na kitabu ndani ya hili sanduku? Judith akaendelea kujiuliza maswali. Najiuliza hivyo kwa sababu tunaweza tukasumbuka, kumbe hakukuwa hata na kitabu bali ilikuwa ni hadithi tu. Au yawezekana jana wakati akiwa anajaribu kutoroka na balozi kuna mtu ambaye alimpatia kitabu hicho akivushe kwenda Tanzania. Huyu jamaa lazima aingizwe katika mateso makali sana hadi aseme kila kitu. Hapa ni Rwanda, lazima atafunguka tu, akawaza Judith, huku helikopta ikiwa inaendelea kupasua anga kuelekea katika mlima mmoja ambao ulikuwa pembeni ya jiji la Kigali. Kandoni mwa mlima huo kulijengwa kambi ambayo shirika la ujasusi Rwanda walikuwa wanaitumia katika kuwahifadhi na kuwahoji watu. Ni moja kati ya sehemu hatari sana. Helikopta ilitua katika sehemu yake. Haraka haraka Matayo Murumbi akashushwa akawa ameingizwa ndani, akalazwa katika sofa kwani alikuwa amefungwa kamba mwilini na kichwani pia alikuwa amefunikwa mfuko mweusi. Achomwe sindano ya kumlaza alafu aingizwe chumba namba 4. Akae humo hadi nitakaporejea, akaelekeza Judith. Matayo akachomwa sindano iliyomlaza usingizi ndani ya muda mfupi tu. Akavuliwa nguo zote akabaki mtupu, akapelekwa chumba nambari 4 kama alivyokuelekeza Judith.
Alipohakikisha Mathayo ameingizwa chumba nambari 4, Judith akatoka akiwa ameongozana na watu wake wawili, wakaenda katika helikopta, akaelekeza kwamba warejee katika kijiji walichokuwa wamemchukua Matayo Mulumbi. Lazima Etienne anafahamu kila kitu kuhusiana na kitabu hicho. Yeye amekuwa na Matayo kwa usiku mzima, hivyo lazima ataeleza mahala kilipo kitabu, akawaza Judith. Dar es Salaam, Tanzania. Simu ya Rosalie iliita. Mpigaji alikuwa ni Rais Theoneste Gasana. Haraka haraka kina Gosugosu akawa amevaa spika za masikio ili wasikilize kile ambacho atakachokisema Rais Gasana. Ruby akaipokea. Mheshimiwa Rais, akasema Ruby. Rosalie, nimekupigia kukupa taarifa ambazo sio nzuri, akasema Jenerali Gasana. Sura zote mle ndani zikaonesha wasiwasi mkubwa sana. Tumempata Matayo Mulumbi, akasema Jenerali Gasana, alafu akanyamaza kimya. Na kusikiliza Mheshimiwa Rais, akajibu Ruby. Kwa bahati mbaya hajafanikiwa kuweza kupata kitabu, akasema Rais Gasana. Kitabu kijapatikana? Akauliza Ruby akionekana kushangaa. Ndio, kitabu kijapatikana. Nimekupigia kukupa taarifa hiyo na kukuomba uendelee tu kuwa mvumilivu huku ukichukua tahadhari kubwa kufuatia mauaji uliyoyafanya. Inawezekana kitabu kisipatikane kwa muda ule ambao tunaotaka sisi. Endapo kama kitapatikana mchana wa leo, basi usiku kitakuwa kipo Tanzania kama tulivyokuwa tumepanga. Nitakujulisha kila hatua tunayoipiga, na endapo kama kuna msaada wote unaohitaji basi utanijulisha mara moja. Unazo fedha za kutosha huko? Akauliza Jenerali Gasana. Fedha ninazo Mheshimiwa Rais, hata usihofu, akajibu Rosalie. Sawa, endelea kuchukua tahadhari kubwa sana. Ukiona hali inakuwa mbaya nijulishe ili nitafute namna ya kuweza kukuondoa na kurejesha Rwanda. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Mpaka sasa kuna tatizo lolote lile, nitakujulisha kama kutatokea tatizo, akasema Ruby na Jenerali Gasana akakata simu. Kazi bado kubwa sana, akasema Gosugosu baada ya Jenerali Gasana kukata simu. Walau sasa tunaweza kupumua baada ya kupata uhakika kwamba Matayo bado ni mzima, akasema Ruby. Gosugosu, nadhani sasa hivi umeamini kile ambacho tulikuwa tunakizungumza kuhusu miujiza ya Mungu. Lazima tukubali tu kwamba huu ni muujiza wa Mungu, akasema Agai. Pamoja na uhakika huo kuwa Matayo ni mzima, bado najiuliza kwamba wamewezaje kumkamata. Judith yuko wapi? Hakuweza kabisa kumpa Matayo msaada kama alivyokuwa ameahidi, akauliza Gosugosu. Ni vigumu kupata majibu ya maswali hayo kwa sababu Judith hapatikani simuni, akasema Ruby. Kitabu kiko wapi? Akauliza Agai. Hilo ni swali ambalo anaweza kulijibu Matayo Mulumbi pekee. Hata tukiumiza vichwa kiasi gani hatutaweza kabisa kujua mahala ambako kipo hicho kitabu. Nadhani kwa sasa hivi tuendelee tuna mipango ya kwenda kumkomboa Matayo Mulumbi, akasema Gosugosu. Baadaye nitampigia simu Jenerali Gasana, nitamuuliza mahala aliko Matayo. Wanakihitaji kitabu, hivyo hawataweza kabisa kumuua. Naamini lazima watamweka sehemu wamtese ili aweze kusema kilipo kitabu. Matayo hataweza kabisa kuambia chochote kile kuhusu kitabu hicho, kwa kuwa wakikipata tu lazima wamuue, akasema Ruby. Tutakapofahamu mahala aliko Matayo Mulumbi, nitumeni mimi nikamchukue, akasema Rosalie ambaye alikuwa amejitenga pembeni, hakutaka kumsogelea Gosugosu. Uendi kokote, utakaa hapa, akasema Gosugosu kwa ukali. Kigali, Rwanda. Helikopta aliyopanda Judith ilitua katika uwanja wa kanisa. Mlango ukafunguliwa, akashuka Judith na jamaa wawili, Etienne ambaye alimhifadhi Matayo Mulumbi alikuwepo pale uwanjani akipiga hatua kuwakaribia kina Judith. Karibuni tena, akasema Etienne. Asante sana Etienne, akajibu Judith. Etienne akaongoza wakaelekea katika gari, wakaelekea nyumbani kwake. Walipofika, Judith akataka waingie katika chumba alicholala Matayo Mulumbi. Walipekua kila sehemu lakini hawakuweza kupata kitabu. Dirisha lilikuwa na vyuma ambavyo isingelikuwa rahisi kwa mtu kuweza kupenya. Judith akamtaka mmoja kati ya watu wake apande darini kwenda kukagua. Hakurudi na kitu chochote kile. Darini hakukuwa na kitu chochote kile. Walikagua nyumba nyingine ndani ya ile, wakakagua hadi chooni, lakini hawakuweza kuona kitabu. Kulikuwa na kamera ya siri ambayo ilikuwa imefungwa katika mlango wa kuingilia ndani. Judith akaamuru kumbukumbu za kamera zile ziweze kuchukuliwa, kisha wakaondoka kurejea katika helikopta. Etienne, kuna jambo dogo sana ambalo nataka tukalizungumze katika helikopta kama utajali, akasema Judith. Wakaelekea katika helikopta. Mara tu walipokuwa wameingia katika helikopta, mlango ukafungwa, helikopta ikapaa. Etienne akahisi labda mazungumzo yatafanyika wakiwa wako angani alafu watashuka tena chini, lakini helikopta ikaendelea kupasua anga kuelekea jijini Kigali. Tunakwenda Kigali? Akauliza Etienne ambaye alianza kuingiwa na wasiwasi baada ya kugundua kwamba hakuwa na dalili zote za kuwepo kwa mazungumzo kama alivyokuwa amesema Judith. Hakuna aliyemjibu, safari ikaendelea. Waliwasili katika nyumba maalum ya shirika la ujasusi Rwanda ambayo huitumia kwa mahojiano. Mlango wa helikopta ukafunguliwa, akashuka Judith halafu akamtaka Etienne wamfuate. Wakaingia ndani. Judith akaelekeza Etienne apelekwe katika chumba cha mahojiano Ya kawaida tu. Kabla ya kumfanyia mahojiano Etienne, Judith akaingia katika chumba kilichokuwa kina skrini kubwa tano na ndogo sita. Katika moja ya skrini kubwa, Mateo Mulumbi alionekanika akiwa amelala katika chumba cha baridi sana. Kali mno. Alikuwa amelala katika sakafu ambayo iliyokuwa imeloa, na pembeni ya skrini ile kulikuwa kuna vipimo vya joto la chumba kile. Ilikuwa ni baridi kali mno. Muda gani dawa aliyochoma itamalizika mwilini? Nataka amke haraka sana wajiwe, akasema Judith. Ni ndani ya dakika 10 tu zijazo atazinduka, akajibu jamaa mmoja ambaye alikuwa amevaa koti jeupe kama daktari. Sawa, akizinduka mtanijulisha, akasema Judith. Akatoka na kuelekea katika chumba cha mahojiano ya kawaida alimo Etienne. Akavua koti lake refu akalitundika ukutani, akavuta kiti akaketi. Kuna nini Judith hadi nimeletwa hapo kuhojiwa? Kuna kitu nimekosea? Akauliza Etienne. Etienne, wewe ni wakala wa shirika letu la ujasusi, lakini nimekuleta hapa kuhoji. Ninaomba utoe ushirikiano mkubwa. Endapo kama utashindwa kutoa ushirikiano utaingia katika matatizo makubwa sana. Nimekosea kitu gani Judith? Akauliza Etienne. Niite mkuu. Usiniite kwa jina langu, akafoka Judith. Nisamee mkuu, akasema Etienne. Jana nilikutuma kwenda kumchukua yule jamaa Matamu Lumbi. Kuna sehemu alikuomba umpeleke labda kwenda nyumbani kwako? Akauliza Judith. Hapana mkuu, nilimkuta darajani akiwa ananisubiria, nikamchukua na tukaelekea nyumbani, akajibu Etienne. Ulipofika nyumbani kwako alikuomba simu yako azungumze na mtu yote yule? Akauliza Judith. Ndio, aliniomba nimsaidie simu yangu, lakini kwa bahati mbaya simu yangu haikuwa na salio, hivyo hakuweza kufanya alichokuwa anataka kukifanya. Alikwambia anataka kumpigia nani simu? Judith akauliza. Alisema kwamba anataka kuwasiliana na ndugu zake waliko Tanzania. Una hakika kwamba hakupiga hiyo simu? Akauliza Judith. Hapana, hakupiga simu. Simu yangu hii hapa, mnaweza kuifuatilia mwangalie, akasema Etienne. Mkiwa pale nyumbani kwako alitoka nje, yani hukusikia mlango unafunguliwa usiku labda hivi? Akauliza Judith. Hapana, hakutoka nje, akajibu Etienne. Judith akaenda katika meza ya simu akapiga simu na kuuliza kama walikuwa wamepata chochote kile katika kumbukumbu za kamera ya siri nyumbani kwa Etienne. Jibu alilolipata ni kwamba Matayo hakutoka ndani ya nyumba ile hata wakati ambao Etienne alikuwa ametoka kwenda kuwapokea kina Judith. Jibu lile lilizidi kumchanganya sana Judith. Matayo alikuwa na sanduku. Alikueleza kuna nini ndani ya sanduku hilo? Akauliza Judith. Hapana, hakuniambia chochote kile. Hukumuuliza? Hapana. Nijua kama ni mavazi yake tu, akasema Etienne. Etienne, naomba nikuweke wazi kwamba yule jamaa Matayo Mulumbi ni jasusi kutoka Tanzania. Ndani ya sanduku lile alikuwa amebeba kitu cha muhimu sana ambacho alikuwa nacho hadi jana usiku. Kwa mshangao leo baada tu ya kuweza kumchukua tumekuta sanduku lile lilikuwa liko tupu na kitu hicho hakipo. Wewe ndiye mtu pekee ambaye uliyekuwa na Matayo kwa usiku mzima, hivyo kuna kitu ambacho nakifahamu kuhusu sanduku lile na mahala kilipo kile ambacho kilichokuwemo ndani yake ndani ya sanduku ile. Hebu naomba unieleze ukweli Etienne. Vinginevyo utakuwa unajiweka katika matatizo makubwa sana, akasema Judith. Mkuu, sifahamu chochote kile, akanyamaza Etienne baada ya mlango kugongwa. Judith akainuka na akaenda kufungua, akakutana na mmoja kati ya wafanyakazi. Mkuu, tunakuhitaji mara moja, akasema yule jamaa. Judith akamgeukia Etienne. Nakuja, nitakaporejea naomba unieleze ukweli mtupu, akasema Judith, na kutoka akaelekea katika chumba chenye skrini nyingi sana. Kuna nini? Akauliza. Mkuu, kuna tatizo limetokea. Hospitali ya kumbukumbu ya Dr. Athanete Kabuga imeshambuliwa na mabomu, akasema jamaa mmoja. Katika moja ya runinga kubwa ulionekanika moshi mzito mweusi ukiwa umetanda. Ndugu msikilizaji, je, kitabu kiko wapi? Nini hatima Matayo Mulumbi Kigali? Basi endelea kufuatilia simulizi hii. Bado tupo katika sehemu ya tatu, msimu wenyewe ni wa tatu wa hii simulizi inayokwenda kwa jina la Jamii ya Siri. Endelea kubaki na mimi, nitakuwa na mengi sana ya kukujuza msikilizaji. Tunaendelea. Dar es Salaam, Tanzania. Watu 7 walishuka katika magari mawili yaliyowasili katika ubalozi wa Marekani. Walipokewa na Balozi Smith, mkuu wa operesheni za CIA nchini Tanzania. Robert aliwaongoza wageni wake hadi katika chumba cha mikutano midogo. Baada ya dakika chache, balozi wa Marekani akiwa ameambatana na Abigail wakaingia ndani ya chumba kile cha mikutano. Wakasalimiana na wageni wale, kisha bila kupoteza muda kikao kikaanza. Karibuni sana wageni wetu nchini Tanzania. Naamini kwamba mlikuwa na siku nzuri sana na mmepafurahia mahali tulipoandalia, akasema balozi.
Tumefurahi, ni sehemu nzuri sana, akajibu kiongozi wa wageni wale. Napenda niweze na kufanya utambulisho kwa watu walionao ndani ya chumba hiki. Mimi tayari mnanifahamu, ni balozi wa Marekani hapa nchini Tanzania. Yule pale ni Robert Smith, mkuu wa operation za CIA hapa nchini Tanzania. Yule mwanamama pale ni Nabii Abigail, ni mmoja kati ya makachero wa CIA. Baadaye mtasikia mengi sana kutoka kwake. Baada ya kutufahamu, ningependa na sisi pia tuweze kuwafahamu, alisema balozi. Jina langu naitwa Robert Norris. Mimi ndio kiongozi wa timu hii hapa ya operation maalumu iliyokuja Tanzania. Timu niliyokuja nayo ina jumla ya watu 37. Ndani ya timu hiyo kuna idara mbalimbali na bila kusahau wapishi na madereva wetu pia. Niliyokuja nao hapa ni wakuu wa idara zilizo katika timu yetu. Wa kwanza anaitwa David Williamson na anayefuata anaitwa Howard Crick. Hao wote wawili wako katika idara ya mawasiliano. Kuna jumla ya watu watano ambao wanashughulika na masuala ya mawasiliano katika timu yetu. Anayefuata anaitwa Martin Lewis, huyu ni daktari wetu mkuu. Timu ya afya ina watu wanne. Anayefuata ni Diego Seila, huyu ni kiongozi wa timu ya wadunguaji. Timu hiyo ina jumla ya watu 7. Wengine niliokuja nao ni Mandy Jackson, David Starling na Chris Gates. Hawa wamo katika idara ya intelijensia. Kuna jumla ya watu 11 katika idara hiyo. Tunao pia madereva 4, wapishi 3 na watu wengine wawili kwa ajili ya kazi mbalimbali kama kufua na kazi nyinginezo. Kwa ujumla ni timu iliyokamilika, akasema Robert. Tunashukuru sana Robert kwa maelezo yako. Tunafurahi sana kwa kuleta timu iliyokamilika katika kila idara. Baada ya utambulisho sasa, hebu tuingie katika suala la kazi iliyowaleta hapa Tanzania. Sitaki kuwa mzungumzaji sana katika suala hili. Nitamwachia mkurugenzi wa operation za CIA hapa nchini, yeye ataeleza mengi, alisema balozi na kumkaribisha Robert Smith. Asanteni sana ndugu zangu, nitaanza kwa kuwapa maelekezo kidogo. Tanzania ni nchi ambayo inatazama kama jicho la Afrika. Kihistoria nchi hii imesaidia katika ukombozi wa nchi nyingine nyingi sana, hasa zilizo kusini mwa bara la Afrika. Ni jicho la Afrika kwa kuwa inatazamwa na nchi karibu zote za Afrika kwa kile inachokifanya. Kwa lugha nyingine tunaweza kuiita kwamba ni nchi kiongozi. Kiuchumi, Tanzania ni nchi yenye utajiri mkubwa sana wa rasilimali mbalimbali. Karibu kila aina ya madini yanapatikana hapa na mengine kama Tanzanite hayapatikani sehemu nyingine yote duniani zaidi ya hapa tu Tanzania. Ni kutokana na utajiri wake huo, Tanzania imekuwa ikitolewa macho na mataifa mengi sana makubwa. Taifa la China kwa sasa hivi wamejipenyeza katika kila sehemu ya bara la Afrika wakifanya biashara na nchi za Afrika. Imekuwa ni rahisi sana kwa kuweza kupata malighafi za viwanda kwa urahisi zaidi na hivyo uchumi wake kuzidi kukua. Kwa miaka kadhaa hapo nyuma, uchumi wa Marekani umeyumba sana na kuzidiwa na China. Moja kati ya mkakati wa Marekani ni kupandisha tena uchumi wake ili kuweza kuingia barani Afrika na kuiondoa China ambayo tayari imekwisha otesha mizizi yake. Baada ya uchambuzi wa kina, ikaonekana kwamba sehemu ya kuanzia mkakati wao ilikuwa ni hapa Tanzania. Tanzania ilichaguliwa kwa sababu mbili. Moja ni kwa sababu za kiuchumi, kama nilivyoeleza kwamba Tanzania kuna utajiri wa kila aina: madini, gesi, wanyamapori, mazao ya kilimo na misitu na mambo mengine mengi tu. Sababu ya pili iliyopelekea mpaka Marekani kuweza kuichagua Tanzania sababu ya usalama. Naamini nyote mnafahamu swala la Robert Park. Kama kuna mmoja alifahamu, huyu mtu alikuwa ni mvumbuzi wa silaha mbalimbali zinazotumiwa na jeshi la Marekani, lakini alianza mashirikiano na magaidi kwa ajili ya kuweza kuwauzia teknolojia na kutengeneza silaha za maangamizi. Akatoroka kabla hajakamatwa na inasadikiwa kwamba amekimbilia nchini Rwanda, ambako amepewa hifadhi pamoja na Marwan Shakur ambaye ni mmoja kati ya viongozi wa kundi la kigaidi la Al-Qaeda. Mara tu Marwan na Robert walipokuwa wamepewa hifadhi Rwanda, nchi hiyo ilianza kutengeneza silaha. Tunaamini Robert ambaye amewapa teknolojia hiyo ya utengenezaji wa silaha. Kwa sasa hivi tayari Rwanda wamekwisha jenga vinu vya kuzalisha umeme wa nyuklia, lakini taarifa za kiintelijensia zinaonyesha kwamba nchi hiyo ina mpango wa kutengeneza silaha za kinyuklia. Rwanda imekuwa ni moja kati ya nchi hatari kabisa katika bara la Afrika. Kwa hiyo lengo la pili la Marekani kuitaka Tanzania ni ili kupata njia ya kuweza kupita kuingia Rwanda kuwasaka Marwan Shakur pamoja na Robert Park. Kwa kuwa mataifa kadhaa yalikuwa yamekwisha otesha mizizi yao hapa nchini Tanzania kama vile China, lazima Marekani kuja na mkakati wa hali ya juu sana wa kuweza kuyaondoa mataifa yote yenye mizizi hapa na vile vile kuweza kuishika serikali.
Hapo nikimaanisha kumweka madarakani mtu ambaye atafuata matakwa ya Wamarekani. Hapo ndipo Red Mambas ilipoibuka. Robert Smith akanyamaza kwa muda. Red Mambas ni kitu gani? Akauliza Robert Norris. Hii ni jamii ya siri. Nyote hapa tayari mnazifahamu jamii kadhaa za siri kama vile Freemason, Illuminati na kadhalika. Hii pia ni mojawapo ya jamii hizo, lakini hii hapa ikiwa na upekee wake. Jamii imeundwa na kuletwa hapa Tanzania kwa ajili ya kuweza kuwezesha mipango ambayo niliyokuwa nimeitaja hapo awali kuweza kufanikiwa. Red Mambas ndio inayohusika na kuteua kiongozi wa nchi kutokana na nguvu kubwa walioko nayo. Kwa mara ya kwanza alichaguliwa mtu anaitwa Dr. Mark Sasire. Huyu alitoka chama kidogo sana cha upinzani ambacho hakikutegemewa kabisa kama kingeweza kushinda uchaguzi. Robert akawaeleza mchakato mzima ulivyokuwa hadi Dr. Mark Sasire akachaguliwa kuwa rais wa Tanzania. Baada ya Mambas kufanikisha kumpata rais, kazi ya kwanza ilikuwa ni kuwaondoa wawekezaji wote kutoka China na nchi nyingine. Wakawaleta wawekezaji wapya kutoka Marekani, wakaweka katika sekta zote muhimu za kiuchumi kama vile madini, ili kuweza kutimiza lengo la kuweza kufaidika na rasilimali zinazopatikana hapa Tanzania. Iliundwa idara inaitwa AAEA ambayo kazi yake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba Marekani inafaidika na rasilimali za kutoka bara la Afrika. Ndugu zangu, idara hii imefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba tunapata rasilimali muhimu kwa ajili ya kuweza kujenga uchumi wetu. Kwa sasa hivi tunapata kiasi kikubwa sana cha madini ya kila aina kila mwezi, na hiyo imefanya Marekani kuwa muuzaji mkuu wa madini makubwa duniani. Tunapata gesi za kutosha, tunapata mazao ya misitu, na tumeanza pia mkakati wa kuweza kuhamisha wanyamapori. Gharama kubwa imetumika kuanzisha Red Mambas, lakini faida tuzipatazo kutokana na jamii hii ni kubwa pia. Robert akanyamaza kidogo. Kwa upande wa lengo la pili la kuwapata Robert pamoja na Marwan Shakol ambao wamepewa hifadhi nchini Rwanda, bado hatujafanikiwa sana, lakini zipo hatua pia ambazo tumekwishazipiga mpaka sasa hivi na tunaelekea kuzuri kabisa. Baada ya jitihada mbalimbali kufanyika bila mafanikio, uamuzi uliochukuliwa ni kumuondoa madarakani rais wa Rwanda Theoneste Gasana Jenerali. Tulipenyeza majasusi wetu nchini Rwanda chini ya mwamvuli wa kanisa la Christ is Alive ili kuweza kusaidia kufanya uchunguzi, lakini kwa bahati mbaya wote wameuawa. Tuna imani kwamba serikali ya Rwanda waliwagundua watu hao kwamba ni majasusi wakaamua kuwaondoa. Mkakati mwingine ambao unaoendelea hivi sasa ni kutengeneza chokochoko zitakazoibua vita kati ya Rwanda na Tanzania. Robert alieleza kwa urefu sana mipango mbalimbali ambayo ilikuwa inakwenda kwa ajili ya kuweza kuchochea vita ya Tanzania na Rwanda. Ndugu zangu, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Hivi karibuni kumeibuka kikundi kidogo cha watu ambao wameanza kuonekanika kuwa ni tishio kwa mipango yetu. Hapa nitamwachia nafasi Abigail, yeye ataeleza kwa kirefu zaidi, akasema Robert. Kama alivyoeleza mkuu wangu Robert hapa, ni kweli kabisa kumeibuka kikundi kidogo cha watu ambao wameonekanika kuwa ni tishio kwetu na kwa mipango yetu. Kikundi hicho kidogo kinaongozwa na mtu huyu hapa. Akasema Abigail na kufungua faili lake akatoa picha kadhaa hivi akasambaza kwa watu wote. Anaitwa Mateo Mulumbi, huyu ndiye kiongozi wa hilo kundi. Akanyamaza tena kidogo. Kwa taarifa ambazo tumefanikiwa kuweza kuzipata ni kwamba huyu mtu amewahi kufanya kazi katika shirika la ujasusi Tanzania. Anatajwa kama ni mmoja kati ya majasusi wa hatari kweli kweli. Japo kwa sasa hivi hayupo tena katika shirika hilo la ujasusi, lakini bado ameendelea kushiriki katika misheni mbalimbali za zinazohusu Tanzania. Hatujafanikiwa kuweza kuwafahamu wenzake ni akina nani, ila anaonekanika anao mtandao mrefu hadi ndani ya serikali. Kuna watu wanaomwezesha kuweza kufanikisha mipango yao miovu dhidi yetu sisi. Abigaili akawaeleza kila kitu namna Matayo Mulumbi alivyofanikiwa kuweza kuingia ndani kwake, akachukua mafaili muhimu sana. Akawaeleza namna alivyofanikiwa kumpata mtu aliyetengeneza sauti zilizotumika kama ushahidi kwa Marwan Shakul alikuwa anahusika katika kuangusha ndege ya Tanzania katika soko na kila kitu kilichokuwa kimetokea hadi walivyokuwa wamemteka Amanda. Baada ya kumaliza kutoa maelekezo hayo marefu, chumba kikawa kimya. Balozi akavunja ukimya. Robert, naamini kwa maelezo haya ya kina mliyopata tayari mmeshapata picha ya kazi ngumu ambayo mliokuja kuifanya hapa. Hawa watu kama wasipodhibitiwa haraka sana watakuwa na athari kubwa sana kwetu. Maana walikofikia hadi sasa sio pazuri. Hatujui nini hasa lengo lao. Ni kutokana na hatari walionayo ndio maana rais akawa amewatuma mje Tanzania kuhakikisha kwamba mnakifagia kikundi cha wahuni hawa wachache wenye lengo la kuharibu mipango yetu, akasema balozi. Robert Norris alichukua tena picha ya Matayo Mulumba akaitazama, alafu akasema, mimi na wenzangu Tumewasikia na kuelewa vyema kabisa. Asante sana kwa maelezo haya ya kina mliotupatia ambayo yametoa picha halisi ya kile ambacho tumekuja kukifanya hapa Tanzania. Nawahakikishia kuwa maelezo mliotupa yamerahisisha mno kazi yetu. Hata hivyo kuna mambo kadhaa ambayo nimeyapata kutokana na maelezo yenu. Kwanza ni mashirikiano ya Matayo Mulumbi na Lina ambaye ni mmoja kati ya Red Mambas. Vile vile kunaonekana mahusiano kati ya Matayo Mulumbi na Happy mtoto Dr. Cecilia Mark. Alisema Robert akanyamaza akatizama tena picha ya Matayo Mulumbi. Picha haraka haraka ambayo naipata hapa inaonekana kwa usahihi mipango iliandaliwa mapema sana kabla hata Rais Mark hajafariki. Kwa maelezo haya ninapata mashaka kuhusu kifo cha Dr. Mark. Mashaka yangu ni kwamba kuna uwezekano hawa jamaa Matayo Mulumbi na wenzake wanahusika katika kumuua Dr. Mark, akasema Robert. Hata mimi nahisi hivyo, lakini swali linalokuja, kwa nini sasa wamuue Dr. Mark? Akauliza David Starling kutoka idara ya intelijensia. Asante kwa swali lako zuri sana Starling. Kuna kitu muhimu ambacho nimekikumbuka ambacho sikuwa nimewaelekeza. Akasema Abigail akaeleza kina Robert namna Dr. Mark Cecily alivyoapishwa na Red Mambas na akatakiwa kumpeleka mwanae Happy katika madhabahu ya Red Mambas mkuu. Dr. Mark hakufanya kama alivyokuwa anatakiwa, hakumpeleka Happy madhabahuni kwa Red Mambas mkuu, hivyo akatakiwa kuuawa. Ili kuepuka adhabu ya kifo, ilimlazimu Dr. Mark kutoa sadaka ya damu. Abigail akaelezea kila kitu, namna mpango wa kuweza kutoa sadaka ya damu alivyokuwa ameshindwa kufanikiwa na ajali ya ndege ya rais iliyotoa uhai wa Dr. Mark Cecily ilivyokuwa imetokea. Sasa picha inaanza. Abigail, umetueleza namna wanakuwa alivyokuwa ametekwa nyara na watu wasiojulikana. Je, kuna mtu yeyote yule mpaka sasa hivi ambaye amekamatwa kuhusika na kitendo hicho cha kuwateka nyara wanakwaya? Akauliza Robert Norris. Sipati taarifa bado kama kuna mtu yeyote ambaye amekamatwa hadi leo hii, akajibu Abigail. Mimi kwa mtazamo wangu, Happy alifahamu fika kwamba baba yake ni mfuasi wa Red Mambas na hakuwa tayari kabisa kujiunga na jamii hiyo. Na uhakika mkubwa kwamba mipango hii yote ilipangwa na Happy. Yawezekana alianza kushirikiana na hawa jamaa muda mrefu, wakaifahamu mipango mbalimbali ya rais na hata tukio lile la utekwaji nyara wanakwaya, naamini kabisa ni mpango wa Happy akishirikiana na kina Matayo. Alifahamu kwamba anakwenda kuuawa, akatengeneza tukio, wakatekwa na sadaka haikutolewa tena. Tukirejea katika kifo cha Dr. Mark, hapa bado kuna utata mkubwa sana. Je, aliuawa na Red Mambas? Ni ajali ya kawaida au ni watu ambao walikuwa wamemuua? Akauliza Robert. Mtanisamehe kama nitawarudisha nyuma, lakini ni katika kuupata mzizi wa hiki kikundi tunachokitafuta. Hawa watu hawajaibuka tu wakaanza kufanya haya wanayoyafanya kwa sasa hivi, kwa sababu wanaonekanika kuifahamu vyema Red Mambas na mipango yao yote. Kuna taarifa yote iliyotolewa hadi sasa hivi kuhusiana na ajali ya ndege ya rais? Akauliza Robert. Mpaka sasa hivi hakujatoa taarifa yote ile. Ila kuna jambo ambalo ni la kushangaza baada ya ajali. Helikopta ambayo ilikuwa imebeba visanduku vya kurekodi taarifa za mwendo wa ndege kutoka eneo la ajali kuvileta Dar es Salaam ilianguka na kuwaka moto. Baada ya kuzima moto hivyo visanduku havikuonekana tena, alisema Abigail. Robert akavuta pumzi ndefu. Kuna taarifa yote mpaka sasa hivi imekwisha tolewa kuhusiana na kutoweka kwa visanduku hivyo? Akauliza Robert. Mpaka sasa hivi hakuna, akajibu Abigail. Ndugu zangu, swala hili linaonekana ni pana zaidi ya tunavyoweza kulichukulia. Kuna mtandao mrefu sana hapa. Hili si swala ambalo linamhusu Matayo Mulumbi peke yake. Kuna watu wazito nyuma yake na ushahidi ni kupotea kwa visanduku hivi ambavyo vingetoa picha halisi namna gani ajali ile ya ndege ya rais ilivyokuwa imetokea. Kuna kitu kuhusiana na ile ajali ambacho kinafichwa kisijulikane, akasema Robert Norris. Kuna uwezekano mkubwa rais aliuawa na ndio maana wanaficha ili isijulikane, akasema Chris Gates. Maelezo ya Abigail yanaonyesha kwamba miili ya watu wote walikuwepo ndani ya ndege ilipatikana eneo la ajali. Ni mwili wa rais pekee ambaye ulipatikanika nje ya eneo la ajali, tena ndani ya ziwa. Tujiulize, ulifikaje ndani ya ziwa? Akauliza Mandy Jackson. Kuna majibu mengi sana hapa. Mimi ninavyohisi, yawezekana kwamba baada ya ndege kupata hitilafu, walinzi wa rais waliamua kumrusha nje rais ili kuweza kumuokoa, na kwa bahati mbaya akajikuta amezama majini, alisema Naveli. Bado haileti maana, akasema Robert Norris. Nafahamu mimi ndege ambazo ni maalumu kwa ajili ya marais zinakuwa na mfumo maalum wa kuweza kumuokoa rais pale kunapokuwa kunatokea tatizo akiwa yuko angani. Lakini katika ajali hii Robert aliguna.
Serikali ilijiridhisha kwamba mwili uliopatikana ziwani ulikuwa ni wa Dr. Mark? Akauliza Diego Saila. Ndio, ilibidi wajiridhishe kwanza kwa kutumia vipimo vya vinasaba. Wasingeweza kabisa kutangaza kwamba rais amefariki bila kuwa na uhakika. Akajibu Abigaili. Watu wote mle ndani wakaonekanika kuumiza vichwa vyao. Swala lile liliwachanganya sana. Swala lile lina utata mkubwa sana. Linahitaji uchunguzi mkubwa, akasema Robert. Mimi nadhani kwa sasa hivi kitu muhimu ni kujielekeza katika kuwasaka kina Matayo na wenzake. Kama tukifanikiwa kuweza kuwapata hao, basi maswali mengine yote yanaweza kupata majibu, akasema Abigail. Tunahitaji kuweza kuonana na mkuu wa jeshi la polisi. Nataka tupate taarifa za mahala walikofikia katika msako wa kuweza kuwatafuta wahuni. Tukipata taarifa hiyo inatusaidia sana kuweza kujua tunaanza vipi kazi yetu. Mnaweza kutusaidia kwa hilo? Akauliza Robert Norris. Hilo linawezekana kabisa, akajibu Abigail. Akatoka nje akatoa simu na kumpigia Jenerali Nyamange. Abigail, imekuwa ni vyema sana umenipigia simu kwani nilikuwa niko mbioni kukupigia, akasema Jenerali Nyamange baada ya kupokea simu. Kuna taarifa yote ile ambayo unataka kunipa? Akauliza Abigail. Nataka nikujulishe kwamba tumefanya shambulio jijini Kigali kama nilivyokuwa nimekueleza. Tumeangusha mabomu katika hospitali. Kwa sasa hivi tunasubiri kusikia kutoka Jenerali Gasana nini ataamua, akasema Jenerali Nyamange. Hongera sana Jenerali Nyamange kwa shambulio hilo. Tuombe liwe na manufaa, lisiwe kama lililokuwa limepita, akasema Abigail. Tumefuatilia taarifa mbalimbali za vyombo vya habari zinaonyesha hali ni mbaya sana. Watu wengi wamepoteza maisha. Nina uhakika kwa hilo shambulio la leo Jenerali Gasana hatakaa kimya, lazima atajibu mashambulizi. Nitaendelea kukupa kila taarifa tutakayokuwa tunaipata. Kwa upande wako kuna kitu ambacho unataka kuniambia labda? Akauliza Jenerali Nyamange. Tunaendelea na kikao na wale wageni wetu. Tumezungumza nao, tumewapa picha nzima ya kazi waliokuja kuifanya. Wameomba wazungumze na mkuu wa jeshi la polisi ili wajue jeshi la polisi lilipokuwa limefika katika kuwasaka kina Matayo. Hivi mkuu wa jeshi la polisi ulimwachia huru? Akauliza Abigail. Ndio, nilimwachia jana. Anaendelea na kazi au umetoa mtu mpya? Anaendelea na kazi yake kama kawaida. Nimempa onyo, akithubutu kwenda kinyume na maelekezo nitamuondoa yeye na familia yake yote, akasema Jenerali Nyamange. Vizuri. Ninamhitaji sasa hivi hapa katika ubalozi wa Marekani ili aweze kutupa taarifa amefikia wapi katika uchunguzi wao, akasema Abigail. Abigail, nini hasa hao jamaa wanataka kuweza kukifahamu kutoka kwa mkuu wa jeshi la polisi? Akauliza Jenerali Nyamange. Baada ya kuwapa maelekezo ya kina kuhusiana na swali la kina Matayo, Robert Norris na wenzake wanahisi kwamba Matayo na wenzake wanahusika katika ile ajali ya ndege ya rais. Wanataka kuweza kumhoji mkuu wa jeshi la polisi kuhusiana na uchunguzi wa ajali ya ndege ya rais, vile vile kujua mahala walipokuwa wamefikia katika kuwatafuta kina Matayo, akajibu Abigail. Sawa Abigail, nitamwelekeza afike hapo mara moja, akasema Jenerali Nyamange, akakata simu. Licha ya wasiwasi mkubwa uliotanda katika kambi ya kina Ruby kuhusu hatima ya Matayo Mulumbi, lakini kazi hazikusimama. Walifuatilia mazungumzo yote ya Abigail na Jenerali Nyamange. Wajamaa tayari wameonyesha wasiwasi kuhusu ajali ile ya ndege ya rais na wanataka waanzie huko kuweza kufanya uchunguzi wao. Jamani, hawa si watu wa kuweza kuwapa nafasi ya kuendelea na uchunguzi. Wanaweza wakafika mbali sana, akasema Ruby. Tuwaache waendelee na uchunguzi wao huku tukiendelea kuwafuatilia kwa ukaribu sana, lakini kwa sasa hivi misheni kuu iliyoko mezani namna ya kuweza kumkomboa Matayo Mulumbi, akasema Gosugosu. Gosugosu, hizi misheni zote mbili zinapaswa kwenda sambamba. Wakati tulikuwa tunatafuta namna ya kuweza kumwokoa Matayo Mulumbi, hatuwezi kuacha wajamaa wakaendelea na uchunguzi wao. Wanaweza wakakwamisha misheni yetu. Tunatakiwa kuweza kutafuta namna ya kuweza kuwamaliza haraka sana, akasema Robi. Hawa jamaa sio muhimu kwa sasa hivi. Tunatakiwa kujielekeza katika kutafuta namna ya kuweza kumwokoa Matayo, akasema Gosugosu. Hata Matayo mwenyewe wakati akiwa anaondoka alielezea kwamba tuhakikishe kwamba tunaondoa hao makachero wa CIA. Akasema Robi. Hatuwezi kuendelea na misheni nyingine hadi hapo tutakapokamilisha misheni ya kumwokoa Matayo Mulumbi, akasisitiza Gosugosu kwa sauti ya ukali kidogo. Gosugosu, nashindwa kuelewa. Unafahamu kabisa kwamba hii timu iliyokuja hapa kutusaka ni hatari sana. Kwa nini unakataa tusiwaondoe hawa watu? Unadhani Matayo hata kama tukifanikiwa kuweza kumwokoa atafurahi kusikia kwamba tumeshindwa kuweza kuondoa hawa makachero? Akauliza Ruby akionekana kutofurahishwa kabisa na maamuzi ya Gosugosu. Matayo aliniachia mimi dhamana ya kuweza kuongoza misheni hii, hivyo tutafanya kile kile ambacho nitakuwa nakielekeza tufanye. Kwa sasa hivi misheni kuu ni kumwokoa Matayo, akasisitiza Gosugosu. Nini tumekifanya hadi sasa hivi katika misheni ya kumwokoa Matayo? Tumekaa hapa hatuna mpango wote. Wewe ni kiongozi, hatupe maelekezo nini ambacho tukifanya kuweza kumwokoa Matayo? Akauliza Ruby kwa sauti ya ukali kidogo. Ruby, tafadhali naomba usivuke mpaka.
na ukaanza dharau. Unanifahamu jinsi nilivyo, sipendi dharau, akasema Gosugosu. Umedai wewe mwenyewe kwamba Matayo alikupa uongozi. Sasa tuongoze namna ya kwenda kumuokoa Matayo, akasema Ruby. Ruby, hili ni onyo la mwisho nakupa. Unanifahamu sipendi dharau, akasema Gosugosu. Guys please, huu sio wakati wa kuanza kutofautiana. Tuko katika vita kubwa sana ambayo tunatakiwa tuwe kitu kimoja. Gosugosu, Matayo alikuamini sana hadi akakupa maelekezo ya kuweza kutuongoza wakati akiwa hayupo. Alifahamu unao uwezo wa kuweza kutuongoza. Kwa hapa tulipofikia tunahitaji sana kiongozi wa kuweza kutuongoza na kutuvusha salama katika vita hii. Kila mmoja akianza kwenda yake atapoteza mwelekeo na hii vita tutaishindwa kabisa. Gosugosu, beba jukumu lako na utuongoze. Tuelekeze nini cha kufanya, tutafuata, akasema Agai. Gosugosu akafikiri kwa muda kidogo alafu akasema, mtanisamee ndugu zangu nilipitwa kidogo. Mnivumilie pale ninapokuwa nakwenda nje ya mstari, akasema Gosugosu. Usijali Gosugosu, tunakufahamu, akasema Ruby huku akitoa kicheko kidogo na Gosugosu akatabasamu kwa mbali. Nini ushauri wenu? Akauliza Gosugosu. Kama alivyosema Ruby kwamba watu waliokuja kutusaka hapa tusiwapuuze. Kama tukiwaacha wanaweza kutuletea matatizo makubwa sana. Tuwapoteze mara moja alafu tuendelee na misheni ya kuweza kumuokoa Matayo. Uwezo wa kuondoa tunao, akasema Agai. Ni wazo zuri, hata mimi kuna kitu ambacho nakifikiria hapa. Huyu mkuu wa jeshi la polisi kama tulivyosikia alitaka kujiuzuru baada ya mwanae kukatwa miguu kufuatia milipuko ya mabomu. Naamini huyu anaweza kutusaidia sana. Ninashauri tutafute namna ya kuweza kumpata huyu mkuu wa jeshi la polisi. Anaonekana haungi mkono tena matendo ambayo anafanywa na serikali ya kijeshi, akasema Gosugosu. Yule naye ni mnafiki kwa sababu awali alikubali kutekeleza mipango ya Jenerali Nyamange. Wakaua watu wengi sana. Hadi mwanae alipopata na matatizo ndipo akaona ubaya wa kile anachokifanya. Hatufai. Anaweza katugeuka huyu, akasema Agai. Wazo la Gosugosu sio baya. Tunaweza kumtumia huyu mkuu wa jeshi la polisi. Kama tulivyokuwa tumesikia ameitwa akaonana na wale makachero wa CIA, akawapa taarifa za uchunguzi mbalimbali zinazoendelea. Ninaamini kabisa kama tukifanikiwa kumpata tukamueleza ukweli kile ambacho kinachoendelea hapa nchini, anaweza akawa yuko upande wetu na akatusaidia sana katika kuwamaliza wa makachero, akasema Ruby. Mnaonaje tukimteka? Akauliza Gosugosu. Sishauri tufanye hivyo. Tayari tunao watu kadhaa ambao tunawashikilia hapa ndani na hatujui bado hatima yao ni nini. Tutajiongezea tu mzigo zaidi kama tukimleta hapa. Nashauri tutafute namna nyingine ya kuweza kufanya na kuweza kumpata ili tuweze kuzungumza naye, akasema Agai. Ulipita ukimya mfupi, kila mtu akitafakari. Tunaye Sandra hapa ndani, mdogo wake na Sarafina. Mnaonaje kama tukimtumia huyo? Akauliza Ruby. Ni kweli tunaweza kumtumia huyo, lakini ataweza kweli? Agai kauliza. Kwa namna jinsi nilivyomuona anaweza kutusaidia. Anajiamini sana. Namna gani tutamtumia? Akauliza Gosugosu. Tuandike barua tumtume aipeleke kwa mkuu wa jeshi la polisi akampatie. Hatuwezi kumpigia simu kwa kuwa naamini kabisa atakuwa anafuatiliwa sana mawasiliano yake hivi sasa, akasema Ruby. Ni vipi kama IGP atataka kuonana na sisi? Agai akauliza. Tutatafuta namna ya kuweza kuonana naye, akajibu Gosugosu. Umesema vizuri sana Gosugosu kuwa IGP anafuatiliwa na rais na kila anachokifanya. Ni vipi kama ikitokea bahati mbaya Sandra akakamatwa na akatakiwa kuonesha mara tulipo? Akauliza Agai. Kwanza kabisa Sandra hafahamu hapa yuko wapi. Waliletwa hapa yeye na dada yake wakiwa wamefunikwa vichwa vyao. Ataondolewa hapa akiwa yupo katika hali hiyo. Vile vile atakapokwenda huko tutamvisha kifaa cha mawasiliano ili tuweze kufuatia kile ambacho kinachoendelea. Hatakuwa mbali na eneo hilo. Hivyo pale tutakapoona Sandra yupo katika hatari kubwa, basi tutaingia haraka sana bila hata kujali ulinzi ulioko, alafu tutamuokoa, akasema Gosugosu. Ni wazo zuri. Kinachofuata kwa sasa hivi ni kutafuta sababu ya maana ambayo itamfanya Sandra aweze kupokelewa nyumbani kwa IGP, akasema Agai. Mtoto wa IGP anasoma chuo kikuu. Sandra atajifanya kama ni mwanafunzi wa chuo kikuu anayesoma na mtoto huyo wa IGP. Atakapofika nyumbani hapo atadai kwamba alikuwa amepeleka baadhi ya vifaa vya huyo mtoto wa IGP. Naamini kabisa lazima watampokea, akasema Ruby. Mpango mzuri sana. Ruby, anza kuandaa barua ambayo Sandra atamkabidhi IGP. Mimi nakwenda kuzungumza na Sandra kwenda kumuomba akubali kutusaidia kwenda kwa IGP, akasema Gosugosu. Kabla hujaenda huko, kuna jambo ambalo nataka tutafutie mwafaka, akasema Agai. Jambo gani hilo? Akauliza Gosugosu. Kuna watu tulikuwa tumewashikilia mateka humu ndani. Nini hatima yao? Akauliza Agai. Kweli Gosugosu, tunataka kuweza kujua hatima ya hawa watu, akasema Ruby. Hawa wote ni wezi wa maliasili zetu, hatuwezi kabisa kuacha huru. Tutaendelea kuwaweka hapa hapa hadi pale tutakapomaliza misheni yetu. Hawa watasaidia kuweza kutoa ushahidi wa namna maliasili zetu zilivyokuwa zinatoroshwa kwenda nje, akasema Gosugosu, na kisha akaelekea katika chumba cha Sandra.
Alikiminya kitasa akafungua mlango akaingia ndani. Sandra alikuwa amejilaza kitandani. Gosugosu alipoingia akainuka haraka haraka. Gosugosu, alisema Sandra. Sandra, kuna jambo nimekuja kuzungumza na wewe. Naomba unisikilize kwa makini sana. Kuna kazi tunataka utusaidie. Kazi gani? Tunataka kukutuma kwa mkuu wa jeshi la polisi. Kwa IGP? Sandra akashangaa, ndio. Akajibu Gosugosu. Sandra akaonyesha wasiwasi. Usihofu kuhusu usalama wako, sisi hatutakuwa mbali na wewe. Nitakwenda kufanya nini kwa IGP? Akauliza Sandra. Tunakutuma umpelekee ujumbe, alisema Gosugosu na kumueleza Sandra namna atakavyoweza kuingia kwa IGP. Akiwa katika mazungumzo na Sandra, mlango ulifunguliwa kaingia Ruby akamwita nje Gosugosu. Amekubali? Akauliza Ruby. Ndio amekubali, Gosugosu kajibu. Hongera, ukijivuna jeshi wako unakuwa na sauti nzuri aisee ya ushawishi, na ndio maana unawanasa sana warembo wengi wewe, akasema Ruby huku akiwa anatoa kicheko kidogo. Kuna sauti ya kazi na sauti ya hayo mambo mengine. Kuna chochote kile kipya? Akauliza Gosugosu. Peniela amepiga simu, akasema Ruby. Peniela? Akauliza Gosugosu kwa mshangao. Ndio, hata mimi mwenyewe nimeshangaa aisee. Sikutegemea kabisa kwamba angepiga simu kwa wakati kama huu. Mara mwisho niliwasiliana naye miaka 3 iliyopita, akajibu Ruby. Amesema nataka nini? Gosugosu akauliza. Anataka kuzungumza na wewe, alijibu Ruby. Wakaelekea ofisini. Ruby akachukua simu akampa Gosugosu azungumze na Peniela. Hello, akasema Gosugosu. Hello Gosugosu, habari ya siku nyingi, akajibu Peniela. Peniela, nimefurahi leo umetukumbuka aisee, akasema Gosugosu. Gosugosu, tutapata wakati mwingine wa kuweza kuzungumza, lakini kwa sasa hivi nataka kufahamu kitu kimoja tu. Matayo yuko hapo Dar es Salaam? Akauliza Peniela. Gosugosu akababaika kujibu. Gosugosu akaita Peniela. Matayo hayupo hapa Dar es Salaam, akajibu Gosugosu. Unaweza kuniambia mahali alipo? Akauliza Peniela. Matayo yuko nje ya nchi. Nchi gani? Alikwenda Rwanda. Alikwenda kufanya nini huko Rwanda? Samahani kwa maswali lakini, akasema Peniela. Bila samahani, alikwenda kuonana na mtu fulani hivi. Alikwenda kuonana na nani? Naomba nimfahamu tafadhali. Peniela. Gosugosu akataka kusema kitu, Peniela akamkatisha. Gosugosu, mmewasiliana Matayo kuanzia jana? Akauliza Peniela. Hapana, hatujawasiliana naye, akajibu Gosugosu. Matayo alinipigia simu akaniambia kwamba akaniambia maneno mazito sana. Jaribu kumtafuta kwa kumtumia namba ile ya simu aliyokuwa amenipigia sijampata, alisema Peniela. Maneno gani alikueleza? Akauliza Gosugosu. Aliniambia kwamba alikwenda katika misheni ya hatari sana na tegemea kutoka salama. Mnafahamu ni kitu gani hicho? Akauliza Peniela. Peniela, naomba nikueleze ukweli, alisema Gosugosu akanyamaza kidogo, akavuta pumzi ndefu sana kusema. Tupo katika misheni moja ya hatari sana ambayo ilimlazimu Matayo Mulumbi kwenda huko Rwanda. Hata hivyo, kwa taarifa tulizopata, Matayo amekamatwa na serikali ya Rwanda. Kuna mpango wote ule wa kuweza kwenda kumuokoa? Akauliza Peniela. Kwa sasa hivi tunaendelea kutafuta namna ya kwenda kumuokoa, akasema Gosugosu. Gosugosu, ninakuja Tanzania. Unakuja Tanzania? Akauliza Gosugosu. Ndio, kesho saa 2 asubuhi nitawasili Dar es Salaam. Ninakuja na ndege yangu, siwezi kabisa kukaa huku wakati Matayo yupo katika hatari. Nakuja tusaidiane, alisema Peniela. Hakutaka mjadala, akaagana na Gosugosu ambaye aliweka simu mezani akawatazama wenzake. Peniela anakuja Tanzania. Peniela ni nani? Egai kauliza. Huyu amewahi kuwa mke wa Matayo Mulumbi lakini walitengana. Kwa sasa hivi kila mmoja anaendelea na maisha yake. Peniela amezaa watoto wawili na Matayo Mulumbi, ni bilionea, anaishi huko Ufaransa, akajibu Gosugosu. Kumbe Matayo ana watoto? Agai kauliza kwa mshangao. Ana watoto wanne, wawili kwa Peniela na wengine wawili kwa mwanamke mwingine, ila kwa sasa hivi wote wanalelewa na Peniela, akajibu Ruby. Sikulifahamu hilo. Matayo waga hazungumzi kabisa kama ana watoto. Tuko naye hapa, kumbe mwenzetu hata kama akiondoka leo tayari ameacha alama duniani. Gosugosu, si inabidi tuchangamke bwana. Hizi kazi zetu hizi hazitabiliki hizi. Tunaweza tukaondoka muda wote ule. Haitakuwa na maana tukiondoka duniani bila hata kuacha alama, akasema Agai. Ninaogopa mtoto huyo asije kabisa akapata sura na roho kama ya babake, akasema Gosugosu. Tafuta mwanamke mmoja mrembo kama Rosalie hapo uzae naye, akatania Agai. Rosalie akaguna tu na kutazama chini. Hawa wanawake wetu wanaokubali mziki wangu lakini hawataki kabisa kuzaa na mimi. Wanataka kuzaa na mwanaume mwenye sura nzuri kama akina Matayo wale. Amini nakwambia iko siku mimi nitakuja kushusha kifaa kutoka Puerto Rico huko. Hawa wote wanaojiona malaika leo watakuwa ni wadogo kama punje ya mchele. Mimi sio mchezo mchezo. Tuombeane uzima tu. Alijigamba Gosugosu, wenzake wakaangua kicheko. Tuweke utani kando bwana. Peniela anakuja Tanzania. Huyu ni bilionea. Ana mtandao mrefu sana duniani. Anaweza akawa na msaada mkubwa sana katika misheni ya kumwokoa Matayo. Tujiandae kumpokea. Kwa sasa hivi hebu tuendelee na maandalizi ya kumtuma Sandra kwa IGP, akasema Gosugosu. Naam, hapo ndio tumeishia msikilizaji. Peniela anatia timu. Ushaambiwa kwamba ni mtu mzito Peniela, bilionea huyo.
Anaweza kala mtandao kwenda kumchoma Matayo Mulumbi huko Rwanda. Ilikuwaje, ikawaje, itakuwaje? Basi tutajua katika sehemu inayofuata. Lakini vipi mpango kwenda kwa IGP Sandra ataweza kufanikisha? Kumbuka ni mtu laini, hajui chochote kile kwenye masuala ya ulimwengu wa kibabe, lakini ndio huyo anataka kumtuma kwenda nyumbani kwa IGP. Ndani ya SMX app sehemu inayofuata ya 4 na kuendelea zinapatikana. Mimi hapa Director Weni nakwambia kwamba kama unahitaji kupitia WhatsApp ni 0677062012. Usikose, tuende pamoja kujua nini kilijiri hapo katika sehemu inayofuata. Mpaka wakati ujao niseme bye bye.